Bashasha, shangwe na vigelegele vilitawala ukumbi wa kanisa la Pefa Kanyanga, wadi ya Sagala. Walimu saba wa chekechea wakisherehekea kustaafu kwao.
Wapendwa, namshukuru Mungu mahali nimefika, amenifikisha, ninasema yeye ndiye Ebeneza. Maana mimi nilianza kufundisha shule nasari ya Kirumbi 1985 January tarehe 12 ndio nilianza kufundisha hapo. Hakika haikuwa rahisi. Wapendwa, haikuwa rahisi. School fees zilikuwa shilingi 3 kwa mwezi kwa kila mtoto. Na mimi nilikuwa na watoto 10. Nilikuwa nikipata shilingi 30 kwa mwezi. Lakini kwa sababu ya uvumilivu, maana neno la Bwana linasema ya kwamba avumiliaye mpaka mwisho ndio atakayeokoka. Hakika namshukuru Mungu wa Israeli, ni kwa neema yake.
Wanafunzi wa chekechea walipamba kanisa kwa mashairi na nyimbo za kuwaenzi walimu hawa.
Hongera mwalimu kwa kazi uliyoifanya. Elimu umetupa wengi wanafunzi. Kazi kaifanya, matunda yaonekana. Hongera mwalimu, Madam Priscilla.
In front of you is Cherish Mae, ready to present a poem titled Sweet Mango.
Hafla hiyo ilijaa furaha tele. Nyimbo ziliashiria jinsi walimu hawa walivyojitolea kwa udi na uvumba kuinua jamii. Kila aliyeongea aliwamiminia sifa kochokocho walimu hawa kwa kujikaza kisabuni kuwapia elimu watoto wa chekechea.
Sababu mnaingia kwa community sasa. Ile kazi nzuri mlikuwa mnafanya kufundisha hawa watoto wadogo, naomba tu msiiache. Sasa hivi msiende kufundisha watoto wadogo, watoto wadogo achieni hao wengine. Sasa nyinyi ingieni mfundishe watu wazima maadili mema. Na mimi nashukuru sana kwa sababu hii sherehe imefanyika kanisani.
Wito ukitolewa kwa walimu wastaafu hawa wa chekechea wawe mfano bora kwa jamii na waendelee kutumikia jamii.
It's a new chapter ambayo kazi ziko nyingi tu za kufanya, especially to help the community. Kazi za komiti za kanisa, komiti za shule, kamati za vijiji. Unajua nyinyi ndio mfano mwema. Kuna mtu ambaye amesema hapa walimu husikika sana. Ndio maana unaona senator huwa anafuata walimu wake kila mahali.
Langu ningependa kuambia kwamba wakati sasa tayari mmekuwa vile ama mmefika mahali ambapo mmefika, mkienda nyumbani, hebu tafuta kitu cha kukuweka busy. Usikae tu hivi. Tafuta shughuli ambayo utakuwa na mpangilio nayo, yani kuanzia kila siku. Yaani iwe ni programu yako kila siku. Mmenipata hapo eh? Ya uwe na programu yako ya kila siku ya kufanya, yako ya kimaisha na pia katika jamii. Jamii, ujiingize katika shughuli za jamii. Usiwe idle. Usikae tu bila kufanya kazi yoyote. Walimu, mmenipata hapo eh?
Kwa hivyo mimi nataka niwashukuru sana wageni wetu wa heshima. Yaani mlianza mbali. 38 years. 20 years. Mimi nawaombea tu Mungu awabariki. Na vile Assistant Chief alisema, mwalimu atabaki kuwa mwalimu daima. Niloliamante. Mtabaki kuwa walimu. Na ile heshima yetu vile kiongozi mwingine alisema hapa, ama ni mama Awali Joyce Moto alisema kwamba ile heshima, si ndio mami, ni tuendelee kuiweka pale kijijini. Manake mwalimu ni mtu wa kuheshimiwa. Kwa hivyo mimi ujumbe wangu kwenu ni mkawiaje mzini mwasikira kidavida nichi. Isiwe nikisangala ncheche nichi dilema kudeda, lakini naichinyobe nikidavida mwachichi kabisa hata mwadeda, kwa sababu neko na bageni bapo basagala na badadeda kidavida nicha kabisa. Na siwe ndabe kunda vadavida diboke kukasa na kidavida cha mzee. Vasagala vikukasa na kisagala cha mzao. Vakasigau Madam Simbara.
Muringe na kikasigao.
Tunaangalia budgets zetu kama county governments na education committee, tunaangalia kila county ya kwamba, and I think waziri alimention kuna mambo ya kusupport secondary na colleges iko, but we should not do it at the expense ya our devolved functions ambayo ni ECD na VTC. Kuna kaunti zingine budget yao ya elimu unapata only 10% ndio inaenda kwa VTC na ECD. That proportion is bad. Natakana proportion kubwa iende kwa ECD na VTC ambayo ndio function yetu ambayo iko devolved. Then ile function nyingine ya kusaidia secondary na colleges ipungue kidogo, they get a smaller percentage. Na sijasema kwamba wasipatiwe, ni vizuri wapatiwe, but the percentage should be a little bit small as compared to ECD and VTC.
Yote tisa kumi, huwezi pata elimu bora bila kufunzwa na mwalimu. Gabriel Mokoma, Radio Tumaini, Sagala, kaunti ya Taita Taveta.